Hey, hey, hey. Hamjambo. Sasa nataka tuweke earthquake moja hapa Mwatate, sivyo? Mnaijua? Hebu weka mkono juu, zungusha, tingiza, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Sasa sisi ndio earthquake pamoja na nyinyi, earthquake ya Kenya Kwanza, si ndio? Tutaikamilisha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, si ndio? Rais atakuwa nani? Rais atakuwa nani? Yuko wapi? Hebu elekeza mkono kwake. Ndio huyu, ndio huyu. Haya, jambo la pili, jambo la pili, mimi nataka tu niwaambie neno moja. Uhuru Kenyatta ambaye anastaafu baada ya siku 70 hivi, alisema kwamba yeye akistaafu, akienda Gatundu, atastaafu pamoja na yule kiongozi wa ODM, yule project wa Azimio. Mimi nikajiuliza, Uhuru anasema ukweli ama la? Anatabiri ukweli ama la? Sasa tukatazama, juzi tumekuwa kule Mlima Kenya. Mimi nataka niwaambie Mlima Kenya umeshona, ni Kenya Kwanza. Tumetoka magharibi na Weta, ni Kenya Kwanza. Upande wa pwani, hata mnajua Kingi shupavu, kijana wenu wa pwani, na Mvurya wako Kenya Kwanza. Spika wa bunge Justin Muturi, Kenya Kwanza. Mjumbe wa Uhuru Kenyatta Moses Kuria, Kenya Kwanza. Nimepima, nimelenga na nimegundua kumbe Uhuru alitabiri ukweli kwamba akistaafu na pia kitendawili atastaafu. Tarehe 9 mmoja ataenda Gatundu na mwingine ataenda Bondo. Asanteni sana. Kwa sababu ya wakati nipeane nafasi kwa wenzangu. Asante.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Bwana Alfred Mutua, gavana wa